Rudi kipindi ni Minibuzz na wakati wa mada kwanza umefika. Bibi, tunaongelea nini?
Leo tunaongelea mada inayosema je, kitchen party zinajenga au zinabomoa?
Kitchen party zinajenga au zinabomoa? Kitchen party ni kitu ambacho tumekuwa tukikisikia kwa muda mrefu, na sisi kama Minibuzz tukiwa na jamii na kioo cha jamii tunajaribu kureflect mada tofauti tofauti za kijamii ili tuzijadili. Kwa hiyo hii mada tumeileta tuone mitazamo ya Watanzania walio kwenye Minibuzz na nyinyi mlioko nyumbani juu ya hili swala ambalo tunafanya sana. Lakini kabla ya kuendelea, tufahamu kwanza kutoka kwa Tanzania, kitchen party ni nini haswa?
Ni nini?
Yaani ninavyofahamu kitchen party ni ile binti kama anakaribia kufunga ndoa, kwa hiyo wanamwandalia wanafamilia sherehe fulani ya kumwelekeza ni jinsi gani akienda huko kuanza maisha mapya ya ndoa aishije, ninavyoelewa.
Kwa kweli mafundisho yale kwa sasa hivi yamepotoshwa kabisa. Unatumia hata microphone, watu wote wanasikia. Wakati huo hata mtoto alikuwa hatakiwi kusikia, wanakuwepo watu tu mafichoni. Kama mimi nilifanyiwa porini, porini huko huko na wazee wa heshima kabisa wenye busara wanakufundisha ili uweze kuja kuishi vizuri.
Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, kipindi pekee katika historia ya Tanzania kinachofanywa matairi manne yakizunguka, watu wakiongea na kurusha maoni haya siku hiyo hiyo. Na mada inayojadili ni masuala ya kitchen party. Je, zina faida au zinajenga au zinabomoa na hazina faida?
Kitchen party yani kwa sasa hivi haina maana yoyote, ni upotofu tu wa maadili.
Naam.
Japokuwa nasikia kwamba kinachofanyika kule ni kumfunda binti namna ya kuishi na mme, japokuwa tunayaona kwenye majumba yetu ni tofauti na kile ambacho kinafanyika kule.
Mtu kaenda kitchen party lakini
Hatuwezi kuelezea kwa kiundani zaidi, lakini naona kitchen party ziboreshwe, hayawaingii.
unaona kama mafunzo hayajaingia hapa.
Sasa hivi mtu naye kwa kitchen party sijui nini, wanaingia visichana vidogo vidogo, wanasema maneno ambayo hayastahili, na wengine watoto wanaenda kuyapata mle.
Lakini nyie si mnaenda, wewe mara mwisho umeenda kitchen party lini?
Mimi naenda kitchen party vingi, lakini naenda nafuata mkumbo tu, kwa sababu ndo imeshakuwa sasa hivi iwe hivyo, lakini haina maana yoyote.
Haina maana au ina maana, tutajua baada ya kushusha watu na kurudi. Tumerudi, watu wameshuka, wengine wamepanda. Mada hewani, je, kitchen party zinajenga au zinabomoa? Tunaongea na Watanzania, mitazamo yao kuhusu kitchen party, yanayofanywa hapo ni nini, na je, jamii mbona endelea kuwa nazo kama watu wanasema zijenge? Sasa kuna kipengele bibi watu wanakipenda sana, tunaita zama ndani. Hebu tuzame ndani tusikie huyu binani huyu anaitwa Bi Hawa.
Bi Hawa
Bi Hawa ambaye ni mfunzi huyu naye.
MC naye mfundamala, wanasema mfundamala anafundisha watoto, anafundisha niseme wasichana wa mama. Yani wewe kama hujafundishwa kitchen party unamuona Dabi Hawa.
Haya, tumsikie Bi Hawa atuambie undani wa kitchen party alafu turudi.
Kitchen party ni mafundisho tunaofundisha watoto wetu wakati wanapotaka kwenda kwenye maadili ya ndoa kuanza. Tunafundisha mafundisho mengi, mafundisho jinsi ya kuishi kwenye ndoa, sio kuishi kwenye ndoa kwa sababu ni mzazi tu, ni mume tu, kuishi pia na familia ya mume, na familia, kuishi na majirani, jinsi umuhimu wa ndoa, jinsi utakavyokuwa ndani mpaka kwenye mazingira ya nyumba yako. Zamani sisi tulipokuwa tukifundisha kitchen party, mimi naanza kufundisha kitchen party kabla watu hawajaenea. Tunafundisha kitchen party, hatuingii ukumbini na kuongea na mic wala mziki. Nilikuwa nafundisha kitchen party kwa kuongea tu, kwa maneno. Watu wanawake tumekutana na tulikuwa wanawake watupu, mziki hapo hakuna wala haingii mtoto wa kiume. Kitchen party ikaanza kupata maarufu kwamba kitchen party watu ukienda kule kumbe wanapewa vyombo, kitchen party kumbe kuna mafundisho mazuri. Kwa hiyo ile kitchen party kadri jinsi unavyokwenda na umaarufu unazidi kupatikana wa kitchen party. Zinajenga sana, kwa sababu sasa hivi tumekuwa na wanawake ambao hata walioolewa hawajapata maana ya kitchen party. Wanatupigia simu, unaniita mimi nyumbani kwako na kwenda kufundisha maana ya kitchen party ndani ya ndoa. Umeona eh? Kubomoka kitchen party ni kwa maana wanahusishwa na watu wa jinsia moja, na yule mwenye shughuli kile kitu anakuwa amefanya nini, kafurahia nacho. Lakini tukienda kwa upande wa pili, naona kama kidogo tunakwenda kwenye mmomonyoko kidogo wa maadili, kwa sababu pale kunakuwa na wasichana ambao pia hawajaingia kwenye ndoa. Unaona? Sasa inategemea akili ya mtu vile anavyofanya yule, pengine hata akajikuta kwamba Kwa nini niende kwenye ndoa kumbe vitu hivi vinawezekana kufanya hivi? Kwa hiyo pale kama kidogo tunakwenda na maadili na kidogo kama vile tunaanza kupotea potea, lakini mimi nina ushauri kwamba tuendelee na kitchen party, lakini tusipite, tusivunje kiwango cha kitchen party. Nikisema tuvunje kiwango cha kitchen party ni kwamba tunakwenda pale kama mimi MC au kungwi analetwa pale na yeye anaanza kufanya kinyume cha kile alichotumwa. Kwa mimi nawaambia wakina mama wenzangu, ma MC wenzangu, wakungu wenzangu, tusipite kinyume cha maadili tuliofundishwa kuwafundisha wakina mama wenzetu, watoto wetu, ili tusiende nyuma na maadili ya kitchen party.
Tumerudi, tumetoka kuibuka kwenye zama ndani, na kwa kweli tulipozama huko bora tumeibuka, maana tumetoka
Tumezama hapo. Hapo hapo nini hapo? Kuna nyingine ndani wewe?
ya leo hii bado.
Hey.
Kitchen party wanasema kitchen party itakuwa mtu unapofundwa unafundwa vitu ambazo ni vya muhimu, lakini sasa hivi wanakuwa kama wanatukana, wanafanya nini, kwa inakuwa ni sio nzuri, asilimia kubwa inakuwa inabomoa.
Wewe mara mwisho umeenda kwenye hizi kitchen party lini?
Nimeenda mwezi uliopita.
Mwezi uliopita.
Ilikuwaje huko?
Yaani walikuwa kama wanamwaga radhi, maanake mtu mpaka anafika hatua anavua nguo, anabaki uchi, anamuonyesha sijui nini sijui ni nini,
Akiwa anavua nguo pale anasemaje? Yaani ni kwamba
yaani kama anamfunda jinsi ya kumwendo mume
Amwaga lazimi. Ananijua nani?
kwamba umejuaje?
Unaona?
yametokea hivyo hivyo.
Asikia.
Ndio hivyo.
Nilishasikia siku moja mtu anahadisia akitoa maji tu akimaliza anawekewa mziki. Vimziki vya kidogo kidogo, mzuka unapanda, mzuka unashuka. Mzuka basi yule mama anaanza, mzuka unapanda.
Hawa ni wamama kwenye ndoa, ni wadada ambao sio wako kwenye ndoa, ni
Yaani kitchen party itakuwa kwamba mtu aende ambaye mtu ameshaolewa. Mwenye sasa hivi aenda mpaka mabinti wadogo wadogo ambao hata hawaja.
Wewe umeolewa?
Mimi nimeolewa ndio.
Okay, sawa. Kama
Na ulifanywa kitchen party?
Mtu nilifanya kitchen party.
Ilikuwaje huko?
Dada we.
na kusasambua ni nini?
Pata shika nguo kuchanika.
Na kusasambua ni nini?
Sasa mbona kumwaga radhi?
Ay.
Mtu anasasambua kwani ukaambia kama mbona kama anakuimbia.
Wewe kwenye kitchen party ulienda ulimwaga lazi?
Mimi sikumwaga sababu naogopa.
Kegeta atanijua nani? Namwaga lazi. Kegeta atanijua nani? Namwaga lazi. Watu wana mambo.
Na nimesikia kuna wakati mwingine, hii ni kitu serious tunaongea, kwamba hata watu wenye jinsia, sijui niseme jinsia moja, yani maanti nani, Hasani, anti nani, wadada, anti Juma, mashoga tuseme,
Maanti wanajiita maanti. Anti nani sijui. Anti Juma.
Mashoga.
wanaalikwa pia kwenye hizi.
Wanaalikwa si wafanya kama nyewe ni wanawake. Kwa hiyo wanaalikwa ndipo wanachasambua, wanakata viuno vyao, wanacheza kwa raha zao, shughuli inaenda.
Inategemea na familia ulipotoka, kwa sababu mi nyumbani wameshafanya kitchen party nyingi tu, lakini hiyo kitchen party inavyofanyika, wanatafuta mtu wa dini, anakuwa anakuelezea yale mambo mazuri mazuri ambayo mke na mume ambavyo wanaweza wakaishi kimaadili.
Safi, good point.
Kwa hiyo nakuta kila mtu amepewa neno fulani fulani la kumuelezea yule binti kiroho zaidi.
Kiroho zaidi.
Sawa sawa.
Mkiwa ndani peke yenu au kwenye ukumbi?
Kwenye ukumbi kabisa,
Kwa hiyo kwenye hizo zingine za kiroho hamna mambo ya kujisa kumhendo mme, lakini kupitia dini.
yapo kupitia dini.
Dada, wewe kitchen party umetembelea ipi ya
Nimetembelea ndio.
Nipe, nipe.
kidini na unadhani mwisho wa siku zinajenga au zinabomoa unavyoona?
Kwa mimi naona ni kwa upande mwingine inabomoa na vile vile kwa upande mwingine naye inajenga vile vile, kwa sababu kunakuwa na mambo mawili mwingiliano, kuna huku na huku tofauti.
Kivipi?
Kwa hiyo mimi naona kama pande mbili zote zinakuwepo pale.
Sasa mwisho wa siku ziwepo zisiwepo. Kwa sababu mimi ukiniambia elimu au mafunzo ni kitu kizuri.
Eh,
Kupata mafunzo kwa mtu yoyote, hata ukimchukua sasa hivi teja mtaani ukasema nakupa mafunzo haya, ni vizuri.
ni kweli.
Sasa tatizo ni kwamba mafunzo yanatolewa vibaya, tatizo ni kwamba yanaongeza au kusasambua. Zikiondolewa mambo ya kusasambua na mambo ya kucheza cheza na hao mashoga itakuwa nzuri, iendeshwe kidini, Kiislamu au Kikristo zaidi. Yani tufanyeje sasa mama, suluhisho? Hebu tupe mwisho kabisa.
Mimi zile ambazo nimeenda ni za Kikristo.
Sauti.
Sasa tunapoenda sisi pale, Biblia mtu anakuwa nayo, dada anayekuja kufundwa pale anafundwa na kina mama, wakina mama wa kanisa ambao wamechaguliwa kwa lile jambo tu. Hamna huu mchezo wa si wa kusasambua, si wa kufanya nini. Tunakaa na Biblia, tunacheza nyimbo za dini za kawaida.
Kwa hiyo hawachezi.
Hatuchezi wimbo wote ambao ni wa hizo tunasema za kilimwengu.
Mungu yu mwema.
Hizo ndio tunacheza sisi. Mungu ni mwema, Mungu anaweza, kumpata mke mwema ni bahati, nini na nini.
Haleluya.
Yaani tunaongea mambo yenye maadili. Yaani hata mwenyewe ukiangalia mkanda wenyewe unaweza ukapendezwa na hilo jambo.
Sio hii. Sawa.
Yaani huwezi ona mtu amekuja pale eti amevaa kujionyesha kwamba yeye ni wa maana zaidi. Maana wana hawa wanaona kwamba ni wa maana zaidi katika mivalio yao, katika kucheza nini na nini. Lakini yetu ni nzuri ambayo inatamanisha yani. Yaani mtu anatamani hata yule ambaye hajaolewa, endapo mmoja anatamani kufanyiwa.
Na afanyiwe.
Lakini swali langu ni dogo. Mimi naamini kabisa kimila haya mangoma ngoma na jinsi ya kumhendo mme, yale mambo ya ndani ya chumbani au nini, hamuoni ni muhimu nao kufundishwa?
Sio muhimu kwa sababu hakuna mtu anayefunzwa mambo ya kuwa yani mambo tuseme mambo ya ndoa. Hakuna mtu anafunzwa.
Yeah.
Utayajua taka usitake. Sio kwenda kuonyesha kule nje.
Nipe tano mama, nipe tano.
Ndio hizo.
Mimi naona kwa upande mmoja ni nzuri, sio mbaya.
Kufundishwa yale mengine.
Sio mbaya.
Nasikia baba binti anataka enzi zao.
Enzi zao. Enzi zao.
Wakati wao huu, wakati wao.
Ndio, enzi zetu utajua.
Wewe unasema upende usipende, ukiingia kwenye nyumba huo.
Mimi kama mimi nilichuja. Niliona yaliyokuwa yanifaa yale ya maadili mema niliyachukua, niliona ambayo yanifaa niliacha pale pale.
Pumba na mchele.
Kwa sababu niliona tu ni kama nifurahisha tu. Mradi ile sherehe iende.
Mwisho wa siku wengi wamesema kwamba kitchen party ni mafunzo bibi.
Sasa hivi mpaka big party.
Big party wanaume. Kazi ipo. Kwa hiyo kitchen party mwisho wa siku ni mafunzo. Sasa yatolewe kwa staili gani ndio mada tuijadili. Na yanavyotolewa ndio inaweza kusaidia idha yajenge au yasijenge. Yakitolewa nyumbani, kidini, Kikristo, Kiislamu, watu wanakaa, wanafunza, watu wazima wenye hekima kama zamani, inakuwa vizuri zaidi. Wakati mwingine kuna mama amesema kwenye suluhisho kwamba hata hawa ambao wanafanya kitchen party na kufundishana ukarateka na uninja, pamoja na hayo ndoa hazilast. Unakuta mtu anapenda anasabua, anaifanya mtendo hivi, mume ndoa ilivunjika na mume ana waume wanne na ndoa zimefeli. Kwa hiyo tuangalie haya maswala, maudhui au lengo la kitchen party hiyo kumsaidia binti huyu kutunza ndoa yake kiroho. Kama ni Mkristo, Kikristo, kama ni Muislamu, maana huo ndio msingi wa ndoa. Si ndio bibi?
Sisi zamani kitchen party ndani. Shamaliza ndani, kosa kidogo tu, kama mke kama mume unaweka mwimbo wa Issa Matona yule. Kama mumeo kakuuzi kidogo tu, naumwa hakuna mganga dawa yangu wewe. Unasikiliza pale mwanamke, huyu mume wangu leo kaniwekea muziki huyu ana maana gani? Unaimbwa tu naumwa hakuna mganga dawa yangu wewe. Unajua yeye anajua kosa lake. Kaenda ndani mnamaliza.
Siku hizi anavua nguo anasasambua.
Hey, ngumi.
Tumefika mwisho wa mada ya kwanza, mapumziko mafupi, tukirudi mada ya pili inarudi.